Ah, Mwalimu Dubaro.
Yes, teacher Shinyanga.
Kaka kwema.
Kwema za leo?
Salama, habari yako ndugu yangu?
Safi safi shwari.
Habari ya uzima?
Mungu ni mwema.
Ndio, karibu sana kaka.
Sasa tunaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Ah, sasa tangu jana.
Namshukuru Mungu ni heri. Kwako je?
Ah, nisema nikupitie.
Ndio kaka.
Yes.
Karibu sana kaka. Mimi pia nilikuwa najiandaa kutoka hapa.
Asante. Ah, okay.
So nina vijana wangu pale kwa Mama Saida pale wanafundisha.
Ah, mshahara utoshi.
Ndio.
Teacher Shinyanga bwana.
Ah, bwana ndugu yangu, hautoshi ndugu yangu. Ndio.
Niambie.
Salama kaka.
Ah, vipi kikao jana?
Kikao nilienda.
Mm.
Nilienda, namshukuru Mungu, tulitoka asubuhi sana, tumefika, kikao kimefanyika.
Eh, ndio.
Lakini kaka tumeona madudu.
Madudu tena.
Madudu ndugu yangu.
Yapi mwanangu niambie?
Ah, bwana ndugu yangu, sisi tulipewa taarifa kikao ni asubuhi saa 2.
Ndio, saa 2.
Sasa ndugu yangu, sisi tu kama kawaida, unajua mwalimu mara nyingi huwa ni mtu ambaye anawahi kulingana na ratiba.
Ndio.
Saa 1:30 tuko pale.
Mm.
Lakini cha ajabu kikao kimeanza saa 7.
Saa 7 mchana.
Na walimu wanapiga miayo kweli kweli, hawajala, chai hakuna. Aise ndugu yangu.
Sasa poleni.
Nashukuru sana kaka, lakini nashukuru Mungu kikao kiliisha salama ndugu yangu.
Sasa hivi inakuwaje? Kwa nini walimu tunafanyiwa hivyo?
Mimi kwa kweli wanashindwa kuelewa.
Mm.
Unajua mwalimu tunadhaulika kwa kiasi kikubwa sana sasa hivi.
Mm. Kwa hiyo tufanyaje sasa unafikiri?
Mimi kwa kweli sielewi. Hivi wewe serikalini huna hata mbunge au waziri kwa serikalini?
Ah, au ni wengi.
Kweli?
Wako wabunge, wako mawaziri, wapo wakurugenzi.
Ndio. Ndio.
Yaani serikalini wako wengi. Yaani wako wengi wapita katika mkono.
Kwa hiyo tunafanyaje mwalimu?
Mimi nafikiri hapo bwana, tukate viboko.
Ndio. Viboko vya nini?
Wewe tukate viboko. Twende pale pale bungeni.
Bungeni pale.
Tukawakumbusha tuwachape viboko ili wajue kumbe kuna walimu ambao
Lakini ni kweli, lakini sisi walimu wao.
Kweli mimi kinachoniuma siku ile pale kwenye hicho kikao.
Ndio.
Umekaa waandishi wa habari wengi walikuwa TV nyingi, TBC, ITV, habari imeonekana, lakini asilimia kubwa ule mkutano uliojaa ni walimu. Kwa hiyo tumeonekana tumejaa, lakini bado hatujathaminiwa.
Ndio. Ndio.
Chakula wameenda wamekula waheshimiwa, lakini sisi walimu sio waheshimiwa.
Ndio. Tumeachwa.
Tumeachwa.
Sasa kufanya hapo ulivyosema wazo lako, tuwatandike bakora. Warudi kwenye mstari. Mimi nakwambia.
Umeona?
Ndio.
Ili tuwakumbushe kwamba kuna walimu tupo huku.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Wajue kwamba sisi bila sisi wao wasingekuwepo.
Ndio. Ndio. Wasingekuwepo kweli.
Bila sisi ile shirika la afya lisingekuwepo.
Ndio.
Bila sisi hakuna wahasibu.
Ni kweli.
Bila sisi hakuna mawaziri.
Ni kweli.
Bila sisi hakuna hata wabunge.
Na kitu kimoja ambacho nataka nikukumbushe, sisi ndo tunaovumbua na kukuza vipaji vya watoto.